Kwa kile kinachoendelea, nazungumzia Diamondplatnumz pamoja na mwanamuziki Harmonize. Tunaweza kusema kwamba beef lao bado changa kabisa kwa kile ambacho kinaonyeshwa na watu hawa wawili, tukianza na mwanamuziki Diamondplatnumz baada ya kuweka kijembe katika Insta story yake, na kijembe hicho kikiwa kinamlenga moja kwa moja mwanamuziki Harmonize kulingana na ile kauli yake ambayo Harmonize alitoa kabla, na kabla hajatoa kauli ile Harmonize, pia tujue kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz naye alishai kutoa kauli ikihusisha kwamba utoaji wa nyimbo zake basi kwa wasanii wote ambao wanachia kazi zao basi wasahau kukaa katika on trending namba 1. Kama tunavyojua katika mtandao wa YouTube pale, katika nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana huwa wanazi analyze pale kupitia trending. Sasa huwa wana analyze kupitia nyimbo ambayo inafanya vizuri zaidi kutoka kwenye namba 1 na kuendelea. Sasa kama tunavyojua mwanamuziki Diamondplatnumz alisema kwamba ujio wake baada ya kukaa kimya kwa muda kidogo, miezi kadhaa kutokuachia nyimbo, basi kupitia miezi hii ataachia nyimbo hadi mwakani, na hadi mwakani hapo ina maana katika trending pale hataondoka, ni katika ile nyimbo ambazo zinafanya vizuri basi atakuwa on top. Nazungumzia katika top namba 1, namba 2 hadi namba 5. Sasa hiyo kauli alikuja kuitengua mwanamuziki Harmonize na kudai kwamba kwa kile ambacho wanakizungumzia basi wasahau, kwa sababu trending na yeye kwamba atafanya mapinduzi na kufanya comeback ya kukaa pale trending namba 1, na ujio huo Harmonize aliufanya kwa kuachia ngoma 3 mfululizo kwa wakati mmoja, lakini nyimbo hizo ziliingia trending, lakini katika ile nafasi namba 1 kidogo zilionekana kama zikichelewa kufika, na baada ya hapo inamaanisha kwamba ile comeback kidogo ilikuwa kama inachelewa hivi, na kufanya watu wengi sana waamini ile kauli ya Diamondplatnumz ya kusema kwamba atakaa on trending namba 1 hadi ifikapo mwakani. Lakini tujue kwamba mwanamuziki Ali Kiba naye alitoa nyimbo zake, hususan zile ambazo kuna ile anthem ya Simba Sports na zile nyimbo ambazo za kwake binafsi, lakini na alikaa pale namba 1, lakini hakukaa kwa muda mrefu sana. Ile namba 1 akatoka. Baada hapo akaingia Jux ambaye wimbo wake uliomshirikisha Diamondplatnumz ukakaa pale on trending namba 1, na hadi sasa hivi bado uko on trending namba 1. Lakini baada ya kukaa namba 1, ina maana mwanamuziki Diamondplatnumz aka screenshot ile trending, inamaanisha kwamba ile nyimbo ambazo zinafanya vizuri especially namba 1, aka screenshot then akashare katika Insta story yake na kuandika caption ya maneno fulani hivi kama yanamtupia kijembe mtu ambaye anafahamika kama Harmonize. Na maneno hayo na nukuu kama alivyoandika Diamondplatnumz, alisema kwamba hivi mnashindwaje kukaa namba 1? Inamaanisha kwamba kama alikuwa anamuuliza Harmonize kwamba anashindwa vipi kukaa namba 1, na isitoshe kwamba alishakutoa ngoma 3. Sasa kama anashindwa kukaa namba 1 pale, inamaanisha kuna kitu hakiko sawa. Inamaanisha kwamba huenda kauli ya mwanamuziki Diamondplatnumz bado haijatenguliwa na bado haijafanywa comeback yoyote ile kupitia mwanamuziki Harmonize. Sasa kama mwanafamilia, fanya kutoa maoni yako hapo na uzungumzie kauli ambayo alizungumza Diamondplatnumz na kile ambacho Harmonize alishakisema, na kwamba unatoa maoni gani kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond.